Anko, kwa nini ulinitupa? Alafu ulisema unataka kuninunulia biskuti.
Anko, yaani sijui hata nini kilitokea, lakini ondoa shaka. Nataka nikubebe ili twende nikakununulie biskuti.
Leo sitaki unibebe mkononi, nataka unibebe mgongoni.
Anko, kuhusu hilo tu ondoa shaka kabisa. Unataka mgongo tu, haina shida. Njoo panda twende tukanunue biskuti. Leo naenda kukununulia juisi na biskuti, si utapenda?
Ndiyo anko, alafu mimi napenda vitu vitamu kama hivyo.
Mama Abi, leo natumaini nimemleta mtu sahihi kabisa kwako. Sijakosea kabisa.
Gai, mimi sijakutuma huyo. Umeniletea kitu gani wewe? Kwani unaniletea shida? Mimi mtoto nilokutuma sio huyo, nimekutuma Mage.
Kwani Mage si ndo huyu?
Naomba mrudishe huyo mtoto ulipomtoa. Sijakutuma mtoto huyo mimi, mimi nimekutuma Mage. Naomba mrudishe.
Haya kijana wangu, ukiitwa huji, hujaitwa umekuja. Hiyo ndio ajabu yako. Tunajitahidi kukuzoea. Nikuulize tu swali. Hivi kwa nini umekuwa mkaidi kiasi hiki? Vikao huhudhurii, ukiitwa huji. Yaani unachopangiwa na unapanga kivyako, sawa eh? Kisheria kabisa wewe unastahili uadhibiwe kwa sababu tuko pamoja. Letu sisi lako wewe, linalotupata na wewe linakupata, lakini wewe hujali. Changamoto nyingi sana tumezipitia, Sijui mwenzetu, labda ukisikia maana ya changamoto labda unachukulia kwamba ni kuchukua majani makavu, kiberiti, mafuta ya taa, ukiviwasha vikiwaka basi mmechanga kupata moto, sio maana yake? Maana sio hiyo. Changamoto ni matatizo yanayoingia na kuvuruga mpangilio uliowekwa. Narudia tena, unastahili adhabu.
Mkuu, nakubali mimi ni mkosefu, lakini nilikuwa naomba mnisamehe, na kwa sasa nahitaji kuwa kijana mwema na sitaweza tena kuwa na danganya danganya. Kwa sasa nitakuwa nafika kwenye kikao nahudhuria, endapo mtakaponiita nitafika kwa wakati. Nadhani umenielewa, lakini nimekuja na kitu ukipendacho.
Kitu nikipendacho hivi ni kitu gani ambacho naweza nikakipenda zaidi ya kukupa wito na uhudhurie? Kwa hiyo umeona kwamba umeharibu na wito hukuja, unadanganya kwa maneno, unanirubuni. Mimi si mtoto mwenzio, nina akili zangu. Ni kitu gani hasa zaidi?
Ukipendacho.
Saa zingine unakuwa una akili, alafu Waswahili walisema kimya kingi kina mshindo, nimeamini. Kwa hiyo ukimya wote wa kutokuhudhuria vikao, kumbe ilikuwa na maana kubwa sana. Ila pamoja na yote hayo, hebu fanya yote yawe mema, usichanganye mema na mabaya. Kuhudhuria uhudhurie vizuri, na asali uniletee vizuri kama ulivyoleta. Kumbe unajua kabisa kwamba napenda asali. Sasa kama mchungi mzuri namna hii, kwa nini ukachunga mazao ya watu?
Ndio hivyo mzee wangu, nikaona nije kukuomba radhi kwa kitu ukipendacho, na nahisi utafurahia sana. Najua hivyo ndio vitu vyako ambavyo unavipenda.
Usifanye makosa kwa kukusudia, na wala usifanye makosa kwa kutegemea kwamba utasamehewa. Sio siku zote ambazo wote watakupokea kwa msamaha. Mara nyingi kosa mshahara wake ni adhabu. Jaribu kutii mema kama unavyotii mema, sawa? Ah, kijana wangu, ile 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 ile, ulijuaje kwamba nahitaji? Umekumbuka eh? Kumbuka na mengine sasa. Ah, nashukuru sana, nahifadhi na nitaendelea kuilamba. Narudia tena kijana wangu, hebu kama unajua kufanya mema namna hii na mengine tunakubaliana, fanya mema vile vile, usiwe mwema nusu nusu mwema nusu mwovu.
Kitovu, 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 kitovu.
Sani, unajua wewe bado ni mtoto mdogo sana, na unatakiwa ukumbuke kila kitu unachokifanya sisi ndo tumekufundisha. Sasa nakushangaa sana unavyokiuka. Unachotakiwa kufanya, rudisha hazina ya mwenyewe ulipoitoa.
Ha! Mimi nichukua hazina gani? Maana ya kwangu mwenyewe mimi ananishinda. Niwaze kuchukua hazina ya mtu? Vya kwangu vingi nashindwa kuvifanya kwa wakati. Nende nikafanya mambo ya watu. Ah, mshirika, niwie lazi. Mimi siwezi kufanya jambo kama hilo.
Aha, ya kwako yanakushinda eh? Sasa kama ya kwako yanakushinda, hicho ulichokichukua hutokiweza. Hiyo ni hazina ya mkuu, wala hutoiweza wewe. Unataka kujibebesha limzigo likubwa. Ikiwa hayo ya kwako ushasema yanakushinda, iweje uchukue vitu ambavyo havikuhusu?
Sema mshirika, mnapenda sana kunisingizia, maana sifiki kwenye kikao, sihudhurii kwa wakati, lawama kila kitu mimi. Ndiyo mimi nakubali, nyinyi ndio mmenifundisha, nyinyi ndio mmenielimisha mpaka mimi hapa kufika hapa. Lakini mshirika, sijachukua chochote.
Ah? Sawa. Hauna kitu, si ndio eh? Nikutakie safari njema.
Usilolijua ni usiku wa giza, mbele sioni mapicha picha kama naigiza. Mie mama
Siku zote mkaidi hafaidi mpaka siku ya Idi.
kanizoa zogo na kama mimba mbona.
Afadhali nimekukuta. Nasema afadhali nimekukuta. Mguu huu unavyouona ulikuwa ni wa kwako. Unavyoniona hapa hazipo, nimeshachanganyikiwa. Nimechanganyikiwa.
Taratibu mshirika wangu. Ni kweli kabisa na kuona umechanganyikiwa. Lakini tatizo nini mpaka ifikie hatua wewe ya kuchanganyikiwa?
Usiulize jibu, uliza swali. Hivi unavyoniona niko sawa palipo? Ukiangalia shingoni vipi? Ngome unaiona? Ngome unaiona?
Mshirika, ni kweli kabisa kama usemavyo. Sioni hazina yako shingoni kwako. Ila yote kwa yote, yote kwa yote mshirika, ushukuru Mungu sana nimekutana na huyu mtoto Kisahani.
Unasema umekutana na Kisahani?
Ndio.
Kisahani huyu huyu tunamjua.
Eh.
Afadhali umenikumbusha kitu kizuri sana. Huyo huyo Kisahani huyo, nadhani anaweza kawa ndio chanzo cha haya. Kafika nyumbani kwangu pale, akanipa asali, uroho, kupenda kula, kutoona kitu kakinyamazia, si nikapokea. Nilivyoweka mdomoni, kumbukumbu ya mwisho ni ulimi ulivyofika kwenye kiganja. Zaidi hapo sikujua kitu kingine. Kuamka ngome sioni. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa naposema mimi
Kiongozi wangu, shukuru Mungu sana, yule mtoto nimekutana naye.
nimekutana. Twende.
Taratibu kiongozi wangu. Mandhari uko na mama Abi, hakuna kitakachoharibika. Ni kweli kabisa yule mtoto nimekutana naye. Na nilivyomuona tu katika jicho langu la tatu nilivyompiga, nikajua kabisa kuna kitu ambacho amekishika na si cha kwake. Nilipomuuliza akaanza kutatalika, ila nikamwacha. Na kutokana na uwezo wangu mkuu, Ila mkuu wangu, narudia tena, Kisahani si mwenzetu, na kwa hili alilolifanya anastahili adhabu tena kubwa mno, yaani kiasi kwamba huko atakapokuwepo ni lazima akumbuke kwa hichi ambacho tutakachoenda kumfanya. Ila kiongozi wangu, tunatakiwa tukamshirikishe mshirika mwenzetu ili ajue kwa hichi kilichotokea.
Ni sawa, na kwa hili nimekushukuru. Wanakuambiaje? Jirani huwezi kumchagua, lakini rafiki unachagua. Na katika chaguzi langu na ushirika wetu, namba moja ni wewe, wengine watafuatia. Kama ulivyosema, tumshirikishe mshirika mwenzetu. Mbali na hivyo, ushirika tushamshirikisha, lakini kwanza kabisa hapa tulipo tunatakiwa tufike tumuone kwamba afya yake inaendeleaje. Kilichokuwa kinasumbua ubongo ni ngome. Madhali ipo popote tunaweza tukaenda, ila tu nikwambie kitu kimoja, ambaye ni ndugu yake huyu mtoto amwambie kupiga mbizi kwenye lami kuna hatari ya kuacha mbavu.
Sawa kiongozi wangu, tunaweza tukaelekea kwa mshirika mwenzetu. Mshirika, vipi hali yako kwa sasa?
Kiukweli sipo vizuri, maana hapa kuna kitu kimenishika, yaani kuna kitu kinanikaba, yaani kuna wakati kinapanda, kuna wakati kinashuka, kinakuja mpaka kwenye koo, ila kinaniumiza sana hiki kitu.
Kwani ulikula kitu gani?
Hakuna kibaya ambacho nimekula, ila alikuja Kisahani amenipatia tu viandazi fulani.
Kisahani? Mshirika, tayari na hapa karibu.
Kwani huyo Kisahani kafanyaje?
Ni hadithi ndefu sana, ila kwa sasa hivi nitakueleza, lakini tuachane nayo, tuangalie hili ambalo ndio liko mbele ya macho yetu, tupambane nalo. Lina maana huyu mtoto Kisahani, mara ya kwanza wakati tunaelewana, nilimpa ahadi kubwa sana. Nilimwambia kwamba kwa utendaji wake ukiwa mzuri, nitamtoa kwenye cheo cha kisahani nimpeleke mpaka kwenye kisinia, mpaka kwenye kibeseni. Sasa basi, kwa hili alilolitenda, kwa taarifa yake, Nataka aelewe kwamba mimi sio muhogo wa kuonewa kiasi hicho. Miti ya mihogo iwe kuni, kuni hizo zipike ugali wa unga wa mihogo, mboga kisamvu ambayo ni majani ya mihogo, muhogo huo huo uchemshwe, kishushio chake uji wa muhogo. Hajafikia hapo. Sasa anavyojiita kisahani, awe na habari tu kwamba atabaki kisahani mezani, lakini mimi ndiye kisufuria ambaye nabaki jikoni kule, vikipikwa vikipakuliwa ndio vinafika kwake yeye kisahani. Yeye ndiye anafanya vitu kwa kudhani, lakini sisi tunafanya kwa kujua. Nimeshagundua kwamba alichokulisha si kitu kizuri. Kwa maana hiyo basi, lengo lake la kukulisha halijatimia na halitatimia.
Kitovu,